Mke wa rais wa Marekani Melania Trump ametishia kumshtaki Hunter Biden kwa fidia ya zaidi ya dola bilioni 1, akidai amemchafulia jina kwa kumhusisha na mfadhili wa ngono aliyefariki aliyefahamika kama Jeffrey Epstein. Mawakili wa Melania wamesema kauli hizo za Biden ni uongo, kashfa, dharau na uchochezi mkubwa, wakimtaka zikanushe na kuomba radhi mara moja. Biden ambaye ni mtoto wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden alitoa madai hayo mapema mwezi huu wakati akimkosoa vikali rais wa Marekani Donald Trump kuhusu uhusiano wake wa zamani na Epstein. Trump amewahi kukiri kumfahamu Epstein, lakini anadai waligombana mapema miaka ya 2000 baada ya mfadhili huyo kudaiwa kuwanasa wafanyakazi wa SPA katika klabu yake ya hofu kwa njia zisizo za halali. Kwa mujibu wa barua kutoka kwa mawakili wa mke wa rais wa Marekani Melania, madai ya Biden yamesababisha madhara makubwa kifedha na sifa pia na hadhi yake kama mke wa rais. Sasa wakiongeza kuwa Biden ana historia ya kufanya biashara kwa majina ya wengine. Ni tukio ambalo limezua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na mawakili wa mke wa rais wa Marekani wanamtaka mtoto wa rais wa zamani wa Marekani aombe radhi hadharani na akanushe hayo madai ambayo ameyatoa kumhusu mke wa rais wa Marekani Melania. Subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi.